Assalamu alaikum Tabora, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka. Karibu sana katika ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, NBC Premier League 2021-22, wakiwa ni wageni wa KMC ambao ni wenyeji wa mchezo wakihamisha kutoka Dar es Salaam. Manake uwanja wao nyumbani mara zote umekuwa ni uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam au uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwamuzi ni Gilbert Mrina kutoka Kilimanjaro, line 1 Sudi Lila kutoka Dar es Salaam. Hakika ni siku nyingine nzuri sana ambapo timu hizi zinakutana kwa mara ya kwanza msimu huu wa ligi kuu ya NBC. KMC leo Habibu Kondo ameanza na Emmanuel Mvuyekure, yuko pia Idi Kipagwile, bila kumsahau Kenny Ali na Ismail Gambo eneo la kati. Vijana wa Simba 4-3-3 pale katikati kuna shape ya aina yake Mzamiru Yassin pamoja na Jonas Gerard Mkude, juu yao kidogo Rally Bwalya, golikipa akiwa ni yule yule Ea Manula, Tanzania 1 Aishi Manula. Faruku Shikalo na Aishi Manula wameitwa pale ili angalau kuwapa maelekezo kuelekea katika dakika 45 za kwanza. Habibi Kondo, kocha mkuu wa KMC, akiwa yuko pale, kocha wa boli huyu. Huyu ni Pablo Frank akiwa na Thierry Hitima na msaidizi wa kocha namba 1 na msaidizi namba 2 wa kocha ama kocha msaidizi namba 2 Suleiman Abdullah. Wow, just wow. Hii ni NBC Premier League 2021-22. Uwanja ni Ali Hassan Mwinyi. Burudani imehama kutoka Dar es Salaam ikija hapa Tabora. Ni siku njema kweli kweli, hali ya hewa iko nzuri sana. Acha tuone mambo yatakuwaje, mipango itakuwaje kwa timu zote mbili. Kutakuwa na perfect execution kwa timu zote mbili. Tusubiri dakika 45 kwanza kuona shape ya mchezo, kama si dakika 15 za kwanza. KMC Football Club dhidi ya Simba Sports Club. Mimi ni Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi, Omari Kapombe. MK14 Meddie Kagere anapita nayo, Mzamiru Yassin anamwekea Pape Ousmane Sakho. Papa anamkusanya pale, Sako cheza kwa kipa Faruku Shikalo. Sasa ni Zimbwe Junior, Pape Ousmane Sakho wekwa chini. Mwamuzi Gilbert mwambia weka hapo, chezewa foul Sako na Abdul Razak Mohamed. Jonas Gerard Mkude amewekea sasa Zimbwe awe acha hiyo. KMC wamekimbia Dar es Salaam. Zimbwe anasema ni kama kifo hakikimbiwi, anawachapa fimbo ya mapema dakika ya 11 ya mchezo. Kapteni wa Simba Sports Club, mchezaji mtaalamu wa soka, ngome ilianzia hapa. Jonas ameweka pasi ndefu, Zimbwe ameshaingia, mikimbio bora kabisa, composure nzuri, perfect execution. It is really fantastic. Simba ameachia fimbo, Gerard mkali kweli kweli. Faruku amekwenda chini, akaambia Zimbwe, namna gani brother, tunauana, fair play iko wapi? Haki za binadamu wako wapi? Huu ni ungwana kweli. Kibu Denis anamfuata Zimbwe kwa nguvu akishangilia. Tayari KMC wameshachapwa hapa. Mohamed Hussein akiandika bao la kwanza msimu huu. MK14 anamtafuta sasa Kibu. Kiba nao mpira ule. Kona, faida kwa Simba Sports Club. Wali anajaribu kuweka ndani. Oh, yes! Joash Onyango, unaweza kusema nusu mtu nusu chuma, half man half animal. Tofauti ya dakika moja mbili hivi, Joash Onyango mlinzi wa kati anaweka bao la pili kwa kichwa kimoja kama shuti hivi. Chombo ya Simba inapepea, chombo ya mnyama inakwenda juu. Wanaanza kuweka bao mbili ndani ya muda mfupi. Rally Bwalya aliweka kona ndefu ile, Andrew Vincent Chikupe ameona kizunguzungu tu hapa, anagonga kichwa ambacho kinamkuta goalkeeper akisimama kama imam tu, anataka kuswalisha hivi au pasta anataka kupiga neno pale, yule pale Faruku Shikala amekata tamaa kweli kweli. Joash Onyango anaweka bao la pili, bao zuri kabisa, anakwenda kumkumbatia mlinzi wake wakati. Simba wa Yuda yuko hapa, Mwina Kaduguda. Kipagwile anajaribu kuweka pembeni sasa katika njia ile, anajaribu kula ile, anasema amelala Yombo. Standard tako kutoka kwa Varane, anamwekea Zimbwe Junior, anapenyeza pasi nzuri sasa, ile nafasi nzuri, offside kwa mujibu wa line 2. Enoch Inonga, Faruku Shikalo ameshapigwa mbili, na kwenye benchi yuko pale Juma Kaseja Juma, analalama Habib Kondo. Kenya Ali Mwambungu Ilala amechezewa foul na Shomari Kapombe, anawekea Kevin Kijiri control nzuri, lakini anapoteza mbele ya Zimbwe, bado anabata kwa nia boli lile. Kevin Kijiri anaingia ndani kule, mwamuzi anasema twende. Emmanuel, yeye Emmanuel wapi? Nyanga amekwenda kufuta ile. Kuna mchezaji yuko chini, ni Kevin Kijiri hapa na shaka. Alipambana akagusa mpira ule akakutana na Joash Onyango. Tukio limetokea hapa, mwamuzi akasema twendeni. Shomari weka cross ndani kule, Kibu Denis. Ilikuwa ni offside kwa mujibu wa mwamuzi. Kibu Denis alikuwa amezidi offside ile. Katika nafasi ile Sako Nixon Kibabage, Abdul Hassan Hilal offside. Sasa ni Zimbwe Junior. Mohamed Hussein anamwachia mtu vumbi tu, anajaribu kuingia katika njia, amezuiliwa. Habibu Kondo anaonekana kupanic pale kwamba vipi, wanarejeshwa pale na mwamuzi wa akiba. Viongozi wa benchi la fundi yuko pale Bwalya, Shomari Kapombe, Emmanuel Mvuyekure anajaribu kuweka ndani kule sasa katika nafasi Abdul Hassan, bao tamu. Aishi Manula anashangaa, imemuuma bila shaka, lakini zabidi azoee, manake hana uwezo wa kupindua kilichotokea. Ameiokota ile ikiwa inadondokea katika mguu wake wa kushoto, mguu wa dhahabu ule. Abdul Hassan Hilal. Tazama Emmanuel Manu Mvuyekure, mpira mrefu ule, anaruka mahewa pale. Shomari Kapombe yeye na Idi Kipagwile anakutana na semi volley, anaachia shuti la chini chini namna hii. Aishi Manula anatambaa, anatambaa, nyongo chini, imemwagika pale. 1 kwa KMC, 2 kwa Simba Sports Club. Pigwa hapa, Emmanuel Mvuyekure anamwekea Mateo Anton katika nafasi ile sasa. Mateo bado anapambana, anauchota mpira, Simba anakataa. Mwambungu anamwekea Upendo pembeni sasa. Nixon Abdul Hassan Hilal alicheza Shomari Kapombe. Kepumzi Idi Kipagwile anatafuta engo ya pili, Gamba anairejesha. Joash Onyango simama vyema. Dakika 45 zimekamilika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. KMC Kino Boys dhidi ya Simba Sports Club ma champion. Bila shaka wamefurahia burudani ya NBC Premier League. KMC 1 Simba Sports Club 2.
Kipindi cha pili kiko njiani sasa katika uwanja Ali Hassan Mwinyi. Karibu sana, karibu tena, karibu tufurahi pamoja katika mchezo wa NBC Premier League. KMC 1 Simba 2. Jana wa Habibu Kondo au Pablo Franco. Shuhudia hapa Shomari Kapombe na Abdul Hassan Hilal pamoja na Bwalya. Shomari Kapombe jaribu kuweka na Kibu Denis Rastaman anasema nembo hii ni tamu, nembo ni murua hii ya Simba. No one can stop Kibu Denis kutoka pale mpira ulipokuwa. Unaweza kusema Rastaman Kibu Denis anaweka bao la tatu. 3-1. Wanasimba wanafurahi katika uwanja huu. Free kick ile ya Shomari Kapombe, anaruka mahewa, mpira unamkuta Kibu Denis. Huyo sio Raki, Kibu Denis Prosper, sio Lucky Dube huyo. Rasta suju kashangaa ukafikiri mtu wa rege, ni football striker. Kibu Denis anaua, ana dive chini chini hivi. Faruku Shikalo anakumbana na msumari kama sio bomu, anasema hii nembo ni ya thamani. Anatoa ulimi kama nyoka hivi mwenye sumu kali. Kibu Denis anafunga bao la tatu kwa Simba, lakini ni bao la pili kwake msimu huu. Walter Harrison anasema nimekubali, marhaba, tumechapika hapa, tatu si ndogo. Hey. Walikwenda juu Gambo, Kibu Denis pamoja na Kagere na Kagere. Mwamuzi asema ni foul, amechezewa Nixon Kibabage mjini Tabora. Mzamiru Yassin Said, Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude, Kibu Denis Prosper, Kibu Denis! Hey, hey, mama mama we! Kibu Denis Prosper, he is killing somebody. Kutoka katika mguu wa mwanaume. Brothers, huyu si mvulana. Kibu Denis alicontrol, akadrive 1-2, anaachia fataki ile. Unakwenda wapi Faruku Shikalo? Huyapendi maisha yako? You can die brother. Moja kati ya bao bora kabisa kwenye engo ni beautiful, perfect execution, perfect plan, perfect striking. Haya ni watu wakimtazama nywele zake zile, wengine wakasema huyu si striker, wakawa wanamfananisha fananisha to, kwa maana mjomba moja kati ya wasanii nguli na mwana Simba, kumbe alimfananisha na mwana Simba mwenzio bila shaka. Lakini Idi Kipagwile mpira unakula mahewa tu. Idi Kipagwile anajaribu kuweka ndani kule, Hamza sema ni goal kick. Abdul Rasak inaonekana aling'atwa pale, wanafanya mabadiliko, Gamba anakwenda nje, Dilunga anaonekana pia, jezi namba 7 Simba ni Chris Mugalu. Kibu Denis ana control ball ndani ya 18, Kiba anaitoa kwa nje, nafasi Dilu. Wote wamekuja kushuhudia mnyama Simba kucheza na KMC. Cliff Buyoya anaingia, anakwenda nje. Eid Kipagwile, katibu mkuu wa KMC Walter Harrison, mzuzu umetulia kimya. Big Agisimba yule Misi Agisimba anasema mambo pia jukwaa kuu pale katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Inawekwa kona nzuri kabisa, cheza vizuri kabisa ile. Kenya Maola pale. Mzee Kapuya huyu yuko hapa, Profesa Juma Kapuya mwana Simba huyu, sasa kuhudumu katika nyadhifa kubwa sana serikalini. Pascal Seji Wawa, namna gani Pablo Franco amepata moto. Serge Pascal Sultan, ndevu zimenawiri na anataka kuingia. Namna gani Pablo kama hataki Seji aingie, ndio kilichotokea hapa. Ni nini kilitokea pale? Yuko kwenye touchline na hivi sasa anataka, bila shaka alikuwa ni mabadiliko ambayo amekosewa. Maybe reserve referee alionyesha namba ambayo hataki atoke, lakini yuko katika touchline pale. Wawa pamoja na Abdul Swamad Kasim, na Pablo alichukia kweli kweli. Sasa anachukua Henock Inonga Baka, hatimaye Serge Pascal Wawa Sultan anaingia. Wakati huo pia ya NBC akiwa na jezi nyekundu ya Simba, Fair Play bado hajaingia Wawa. Inonga ambia vipi, mbona ilioneshwa natoka, sasa sema rudi. Inonga anarejea uwanjani, Wawa hajaingia. Pablo yule amekaa chini, anajaribu kucheza Simba Sports Club. Jimson Steven Mwanuke, Enoch Serge Pascal yuko pale, na yeye kwake mambo bomba tu. Ukimuona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Zinaongezwa dakika 4. Acheng, Merry Christmas Jonas Mkude, Merry Christmas Abdul Swamad Kasim, Merry Christmas wana Simba, Merry Christmas wa Tanzania, Merry Christmas Afrika Mashariki na Kati, popote pale ambapo unaipata Azam TV. Merry Christmas and Happy New Year. Hizi ni salamu adhimu kutoka Ali Hassan Mwinyi. Tuko live katika dakika 4 za mwisho za nyongeza za referee, na hii ni NBC Premier League imemalizika. Merry Christmas wana Simba and Happy New Year. Hakika ni furaha kwao. Tazama Pablo alikwenda kumtoa wao kwamba rudi kule, wakati anaambia referee, vipi mbona umeonyesha namba tofauti? Akachukua kopo lile Pablo Franco Martin Matola mfano ambaye big boss vipi? Wakati mwingine bosi akikasirika unabidi umpoze kwa ujanja ujanja hivi, anaweza akageukia. Pablo Franco Martin amehamaki kweli kweli, hasira mno. Akakaa maridadi akaambia hii ni zawadi ya Christmas na mwaka mpya kwa wana Simba. Hakika mambo yamekuwa burudani kweli kweli katika uwanja huu.